Sasa shetani Ibilisi alikuwa amemkamata na kumzuia kukaa kwenye nafasi yake. Kwa mamlaka ulionipa, na mimi hiyo mamlaka naitumia sasa. Mwanamke, kuanzia leo rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unavyokaa kwenye kiti hicho ndivyo unavyorudi kukaa kwenye kiti chako katika ulimwengu wa roho, cha kumiliki tena, cha utajiri wako, cha heshima yako, cha furaha yako, cha amani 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 yako. Kaa kwa jina la Yesu. Ndivyo ukae, shetani asikuinue tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Na kukabidhi kiti chako. Kaa sasa kwenye kiti chako, ukae kwenye kiti chako na maisha yako yakafanikiwe kuanzia leo. Ukae kwenye kiti chako kilichokuwa kimepokonywa, kiti chako, kiti chako, kiti chako, kiti chako. Kaa, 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 kaa.
Utakuwa wenye kuinuliwa tena Yesu Kristo. Unakalishwa kwenye kiti
Hamtakunja miguu. Haya, achia miguu hii.
kwa jina la Yesu Kristo.
Anakaa. Kaa, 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 kaa.
Damu ya Yesu Kristo.
Nisaidie hicho kitu kwa nyuma.
Chako kwa damu,
Asante. Haya, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
kwa damu ya Yesu Kristo ninakukalisha kwenye kiti chako kwa jina la Yesu Kristo.
Inua mabegani. Inua mabegani. Haya, kaa vizuri kwenye kiti chako. Kaa, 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 kaa. Kaa, utulie. Hakuna atakayekuja kutoka kwenye hicho kiti katika ulimwengu wa roho. Kaa kwenye mamlaka yako na kwenye nafasi yako.
Kwa mamlaka kuanzia sasa,
Kiuchumi ustawi, kibiashara ustawi, amani ya ndoa yako, hakuna atakaye kutoa.
kuanzia sasa kwenye kiti chako
Kaa kwa jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe, ukafanikiwe na kurejesha tena kwenye nafasi yako.
agano na nguvu kuanzia sasa nakuketisha kwa jina nakupa mafanikio, narejeshwa kwenye nafasi yako,
Kile kiti cha magonjwa kina mamlaka tena ndani yako.
kimepandwa ndani yako na kifua
Kile kiti cha uharibifu hakina mamlaka tena ndani yako.
kila mamlaka
Hasara na chomoleta hazina mamlaka tena ndani yako.
haya yote nayakata Bwana amekupa.
Kuanzia leo, kuanzia leo, leo nakurudisha.
Bwana akakuketisha tena, unarejeshewa, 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 unarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Rejea upya, rejea upya, rejea upya. Waliochukua kiti chako, kiti chako, kiti chako, mimi nakurudisha. Kaa, kaa, kaa kwenye kiti chako, unakaa.
Ninakuketisha kwa damu ya Yesu. Kiti chako narejesha tena damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Mimi nakukalisha. Utakaa kwenye kiti. Kaa, kaa. Utakaa. Atakaa. Utakaa.
Kosa mikosi na naiteketeza
Akai. Na watoa kwenye nafasi yake.
jina la Yesu Kristo.
Na watoa kwenye nafasi yake. Mwanangu, unarudi kwenye kiti chako. Kaa. Kaa. Kwa lazima utakaa tu. Utakaa, utakaa. Ya. Mambo si hayo. Amekaa. Hapo vipi? Shetani hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Mwanangu, nakukabidhi kiti chako. Utainuka. Kaa.
Unarudishwa kwenye kiti unarejeshewa, unarejeshewa, wamekibeba shetani, narejesha, nakirejesha kuanzia sasa.
Nakukabidhi kiti chako katika ulimwengu wa roho. Ndoa yako inapendeza sasa. Furaha yako inapendeza sasa. Biashara yako inapendeza sasa.
Amani yako, amani yako, kila ambacho ulikuwa umepokonywa nakirejesha.
Pokea. Waliokuwa wamekalia kiti chako wanawaka moto huko waliko.
Pokea, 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 narudisha,
Wanaungua makalio, waungue matako, waungue matako, wawake moto, wawake moto, wawake moto, wawake moto, wawake moto, wawake moto, wawake moto. Hicho kitu kinawaunguza, kinawaunguza, kinawaunguza na wanyang'anya.
Ikiwa wote waliokikalia kwa jina
Unaungua matako. Yeah. Leo, leo, leo aliyewatuma kuka, leo kazi mnayo.
kisha kwenye kiti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo narejesha
Kazi mnaungua makalio. Ungua, ungua, ungua. Hicho kiti ni moto. Ungua.
kwa damu ya Yesu Kristo nafuta kabisa roho zote
Na mpododo uungue. Ungua. Mkalishe vizuri. Muinue mkalishe. Leo naunguza mipododo yenu. Ungua, mpododo ungua. Ungua. Jina la Yesu. Ungua.
damu ya Yesu.
Umeona?
Kilichobebwa, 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 kilichobebwa leo unarejeshewa, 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 unarejeshewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hii ya leo ni hatari. Mwanangu, hiki kiti na kukabidhi. Kishike kiti chako kuanzia sasa.
Kile walichokuwa wamekiweka ndani yako, wakaweka magonjwa, laana, wakaweka mikosi, leo kwa jina la Yesu Kristo unarejeshewa kiti chako ambacho Bwana amekupa.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Rejea kwenye mamlaka yako na nafasi yako ya kustawi kiroho, kiuchumi kwa jina la Yesu.
Narudisha, narudisha, narudisha. Kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto
Na malaika asimame upande wako kukulinda kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu. Nawashusha chini, nawashusha chini, nawashusha chini, nawashusha chini, nawanyang'anya chako unajishua mwenyewe kwa jina la Yesu.
Wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mshindi. Amen. Lazima watu wakae kwenye nafasi zao. Sasa amependeza mwanangu.
Rejesha nafasi zako leo zinarudishwa.
Hongera.
Haya, amani, afya, amani, afya, akija darasani, kila ulichokuwa umekiteka rejesha, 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 rejesha.
Pendeza. Shetani ana mambo magumu sana.
Unapoenda kukaa inarejea.
Anatoa watu kwenye nafasi zao.
Haya, kwa damu ya Yesu, kwa
Mwaka huu Mwanangu, utapendeza. Amen. Utafanya nini? Mungu uliye hai, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, nafasi yake uliyoichukua, nafasi yake na kiti chake, namrejesha, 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 namrejesha kwenye nafasi, kwenye nafasi iliyokamatwa na mawifi, iliyokamatwa na mama mkwe, iliyokamatwa na ndugu wa karibu, wawe ni mashemeji waliokamata nafasi yake na mume wake. Ayayayayaya, namuita mme na yeye, mume na yeye, mume na yeye, mume na yeye, na warejesha
Kwa damu Yesu.
kile kiti chenu cha kuendesha magari yenu wenyewe kinarudi sasa, kinarudi sasa, kinarudi sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Ile leseni ya gari ya mme waliokuwa wameichukua, na mwanangu kaa, kaa, ndio utakaa tu, kaa hapo, wanakaa ya ona umetokezeaje? Ya Yesu, unaona ulivyopendeza kama ofisini vile, na kukabidhi. Shetani hatabeba tena. Shetani, unaonaje? Mambo vipi? Kwa jina la Yesu Kristo ukastawi, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, namrejesha kwenye nafasi yake ambayo shetani alikuwa ameikamata. Achia!
Hicho kiti kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto.
Achia ile nafasi ambayo mama mkwe aliibeba, wifi aliibeba, wakaribu maisha yake, wakaribu uchumi wake, wakaribu ndoa yake.
Malaika anayekita
Leo arejee, leo arejee, leo arejee, leo arejee. Waliodhulumu maisha yake, waliodhulumu kazi yake, waliodhulumu fedha zake, leo
Jina la Yesu.
namrudisha kwenye nafasi yake, na kurudisha Eva, na kurudisha Eva, ndiyo, rudi, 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 ndiyo, rudi.
Leo, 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 leo. Nafasi, rejesha nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako ya mafanikio, nafasi ya kuinuliwa, nafasi ya kuinuliwa, nafasi kwenye huduma, nafasi kwenye huduma, kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa.
Kaa mwanangu, pole pole, jina la Yesu, namna hiyo.
Ninarejesha leo, narejesha leo. Hiyo ni cheti cha ndoa, kwenda
Shetani, leo kazi unayo. Hey, karibu na madhabahu kwenye upako upako. Hao ambao wameombewa. Wewe baki tu kusudi kubaki nafasi, wanakuwa wanasogea na wengine ukweli. Ya, kwa sogea huko.
Namketisha, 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 namketisha kwa damu ya Yesu.
Sasa wengine sijui tutawafanya Jumapili, eti maana naona kamuda kameenda.
Kiwake moto, kiwake moto, kiwake moto. Kila mliokuwa mmeyaweka mapoza, magonjwa mliokuwa mmefungia, leo nayakata, leo nayakata.
Wengine tutawaketisha Jumapili au mnasemaje? Ili sasa fikiri mnaweza sasa
Jina la Yesu. Alipoketi akainuka tena.
Jina lake ni Neema.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo nairejesha neema yake. Neema yako inarejea.
Kila mlichokuwa mmekibeba, kila mlichokuwa mmekibeba, leo ninaamrisha hasara kwenye mikono yenu.
Na kitafuta kiti chako kwenye bahari zote.
Kila mlichokuwa mmekibeba, kwenye zake mkapiga maisha yake leo, leo na ukata na nakata ufalme kwa damu na wanyang'anya
Bahari, mfalme wa baharini, mfalme wa baharini, hicho kiti cha neema sasa kinashika moto, kinawaka moto, kinawaka moto. Kile mliompa kukikalia, aungue, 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 aungue. Aliyekalia kiti chake aungue, ashike moto, ashike moto, ashike moto, ashike moto. Na kita kiti cha neema, toka ziwani, toka baharini, njoo, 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 njoo.
Nawahamisha ninawapa kiti chenu leo, mnarejeshewa, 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 mnarejeshewa kiti, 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 alichokibeba Lusifa, alichokipeleka
Kiti chako neema kinakuja na kitoko kwenye bahari, na kitoko kwenye bahari. Njoo, njoo, njoo. Na wanyang'anya wakubwa na wadogo, na wanyang'anya wakubwa na wadogo serikalini, na wanyang'anya wa Umoja wa Mataifa, na wanyang'anya wa Umoja wa Mataifa, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya wa Umoja wa Ulaya, na wanyang'anya wa NATO, na wanyang'anya wa AU, na wanyang'anya.
ndogo
Achia, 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 achia. Namrudisha kwake, namrudisha kwenye nafasi yake.
huko Gamboshi mlikopeleka, huko Gamboshi mlikopeleka, na wanyang'anya kiti chake, kwenye uchawi na uganga.
Haya, unaenda leo kwenye nafasi yako, nenda, utaenda. Atakaa, atakaa kwa nguvu.